Amekiri kuwa aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa alitumia ofisi yake katika jumba la Harambee Annex kufanya utapeli. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Ruto alionekana akionyeshea kidole cha lawama wizara na idara ya ulinzi, lakini bado maswali mengi yanamlenga. Baadhi ya wabunge wamejitokeza wakitaka Ruto achunguzwe pamoja na Echesa.
Najua wangwana hawana kazi.
Kama kawaida yake, naibu wa rais William Ruto Jumapili hii alitumia mtandao wa Twitter kuzungumzia taarifa kubwa ya siku kuhusiana naye ama ofisi yake kuhusika na kashfa ya silaha za kijeshi ya gharama ya shilingi bilioni 40 iliyokuwa ikitekelezwa na mwandani wake Rashid Echesa. Kwenye Twitter, Ruto alithibitisha kuwa Echesa, tofauti na wanachosema mawakili wake, alitembelea ofisi ya Ruto katika jumba la Harambee Annex tarehe 13 mwezi huu, siku ambapo alikamatwa pamoja na watu wengine wawili. Kulingana na video za kamera ya CCTV, Echesa alikuwa ofisini humo kwa dakika 23. Msemaji wa naibu wa rais David Mugonyi amesema kuwa Echesa alimtafuta naibu wa rais siku hiyo, lakini hakufanikiwa kumpata. Mugonyi anasema kuwa baada ya Echesa kufahamishwa kuwa Ruto hakuwepo, aliondoka na wenzake. Mugonyi ameshikilia kuwa hakukuwa na mkutano wowote uliokuwa umepangwa kati ya Ruto na Echesa na wala Ruto hakuwa afike ofisini siku hiyo. Kupitia mtandao wa Twitter, Ruto ameonekana akinyosha kidole cha lawama wizara na idara ya ulinzi akisema, na nanukuu, mbali na dakika 23 ofisini Annex kwa miezi kadhaa, ni ofisi zipi za serikali zinazohusishwa na kashfa hiyo matapeli hao walitembelea? Je, waliingia idara ya ulinzi? Nani aliwawezesha? Nani walipatana nao? Tafuta ukweli. Puuzeni huu upuzi uliolipiwa katika vyombo vya habari. Lakini baadhi ya viongozi wamejitokeza wakitaka Ruto achunguzwe pamoja na Echesa.
The deal was signed in the office of the deputy president. So the deputy president must be investigated.
Hata hivyo, wizara ya ulinzi imesema kuwa haitaanzisha uchunguzi wowote kuhusiana na stakabadhi za zabuni zilizopatikana ndani ya gari la Echesa zikiwa na sahihi ya waziri Monica Juma. Lakini idara ya upelelezi imeshikilia kuwa itawachunguza wote waliohusika. Echesa anayetuhumiwa kufaidika na shilingi milioni 11.5 katika zabuni hewa yuko kizuizini na mtuhumiwa mwenzake ili kutoa fursa kwa uchunguzi.